Waswahili husema mvuvi kwake baharini, mwindaji kwake msituni, mkulima mashambani na mwalimu darasani. Methali hii inaakisi maisha ya wavuvi waliojitosa baharini kila siku ya kutafuta riziki kwa ajili ya biashara ya kitoweo kwa wale wasioweza kuingia baharini. Ingawa wengi wetu hufurahia samaki mezani bila kufikiria mengi, umewahi kujiuliza changamoto wanazokumbana nazo wavuvi baharini hasa wakati wa usiku? Simulizi za wavuvi zinaonyesha kuwa kazi yao si rahisi, bali inakumbwa na hatari nyingi, kuanzia mazingira hatarishi hadi matukio yasiyoelezeka. Yohana, mvuvi mwenye uzoefu wa miaka mingi, anasimulia tukio la kushangaza alipokuwa akivua usiku mmoja. Anasema alipokuwa baharini akivua samaki, ghafla akasikia sauti ikimuita kwa jina lake. Alipogeuka hakuona mtu.
Siku hiyo nimetega nyavu nimemaliza, nikashangaa mtu ananiita.
Mtu anakuita. Anakuita kwa jina lako.
Kwa jina langu. Nimeamka nimeangalia mtu simuoni, lakini alikuwa ananiita karibu kabisa, lakini nilipoamka kuangalia mtu sijamuona.
Ukasikia mtu anakuita kwa jina lako.
Kwa jina langu kabisa.
Anakuitaje?
Yohana, Yohana. Nikasema huyo mtu ananiita. Nikaamka nikageuka sikuona mtu. Nikaendelea kulala kwa sababu nikajua tayari ni marafiki hao kwenye maji hao.
Mbali na matukio ya ajabu, Yohana alikumbuka siku alipozama baharini baada ya wavuvi wenzake kumtegea nyavu kwa bahati mbaya.
Nimewahi kuzama.
Ilikuwaje hiyo siku?
Hiyo siku nilikuwa natoa nyavu na kuna wavuvi wengine kama wale kule wanatupa kamba, nyavu yao wanatupa mbali. Kwa hiyo siku hiyo mimi nilipotega nyavu wale wakapita juu yangu ili wavue mbali zaidi. Sasa walipopita wao ndo mimi nilipotega nyavu. Sasa wakati wanavuta kamba ile, mimi niliwaonyeshea mkono wakaacha. Wakati najiandaa kuvuka wakaanza kuvuta. Ndo ikasababisha mimi nilikuwa siku hiyo nilitumia chombo kidogo kile pale. Ndo kilikosa balansi, mimi nikazama. Waliniona ndo maana wakaachia kuvuta. Lakini sijui walifikiri labda nimemaliza kuvuka ndo wakaanza kufanyaje kuvuta kamba yao. Ndo ambaye ikasababisha mimi nikose balansi nikazama.
Lazaro naye anasimulia yake ya hatari alizokumbana nazo baada ya boti yake kujaa maji. Ghafla alijitosa baharini ili kujaribu kujiokoa.
Siku hiyo ni kwamba nilitega nyavu usiku. Kutokana na ugeni wangu nilikuwa sio mzoefu, kwani nilikuwa sifahamu ni sehemu gani yenye mwamba na sehemu gani ambayo haina mwamba. Sasa mimi nilienda nikatega nyavu mwambani. Kwa hiyo wakati ambapo ninapotoa nyavu, ule mwamba ulichanua, maji yakajaa kwenye chombo, hatimaye chombo kujaa maji kwamba kinataka kuzama chini. Na tayari kilikuwa kishakuwa na mzigo.
Mlikuwa wangapi?
Mimi naenda peke yangu kwenye chombo. Na wengi huwa wanaenda peke yao. Chombo kama hichi anaenda peke yake, huyu anaenda peke yake. Kwa hiyo ilivyotokea vile, hiyo ilikuwa ni asubuhi muda ambao tunatoa nyavu. Ilivyotokea vile, hatua ya kwanza ilibidi mimi kuruka kwenye chombo, nirukie kwenye maji, kukiacha chombo peke yake kwanza.
Changamoto za wavuvi hazihusiani na matukio yasiyoeleweka, bali pia hali ya hewa, mawimbi makali na hatari ya kushambuliwa na viumbe vya baharini. Wavuvi hawa wanaendelea kuvumilia mazingira magumu, wakijua kuwa mvuvi kwake baharini na hatari ndiyo maisha yao. Nimalizie kwa kusema huwezi kuacha mbachao kwa msara upitao. Joseph Isangura, Media Wire Express.